Ninashindwa kuvumilia, ninashinda ninaumia, niacheni tu niseme nijilipue mwenyewe. Ninayoyaona ninashindwa kuvumilia, ninashinda ninaumia, niacheni tu niseme nijilipue mwenyewe. Manabii wa sasa wananifanya nifikiri sana kwa habari ya miujiza yao, kwa vitambaa vyao na mafuta ya upako. Nimekaa najiuliza, haya ndiyo mafunuo au ndiyo zile zama za manabii wa uongo? Nimekaa najiuliza, haya ndiyo mafunuo au ndiyo zile zama za manabii wa uongo zilizotabiriwa na manabii wa kale kwamba siku za mwisho haya yatatokea. Yesu alisema siku za mwisho wengi watakuja kwa jina langu. Yesu alisema siku za mwisho wengi watakuja kwa jina langu. Mpendwa, simama, simama imara,
Usiyumbe yumbe, wewe mtazame Yesu.
Kelele ni nyingi sana, simama, usibabaike,
Simama, usiyumbe yumbe, wewe mtazame
na Roho Mtakatifu, Yesu tu anatosha kwenye maisha yako.
Na Roho Mtakatifu Atakusaidia
kuchanganya sana. Haleluya.
Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia wewe kusimama.
Lord atakusaidia, Tena Yesu alisema tutawajua kwa ishara zao na matendo yao tutawajua. Wakati tulio nao tumuombe sana Mungu atusaidie tujazwe Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu atatusaidia, atatuongoza kuyashinda yote. Wasakatonge mjini wamejaa, utapeli mali zako, uwe macho. Wanajiita manabii na mitume, kumbe sio mitume bali wamejituma. Maombi yawe muongozo wako, omba bila kukoma. Usipoomba utakwenda na maji, maana usalama wako upo kwenye kuomba. Omba Mungu akupe macho ya rohoni na hekima ya kuyashinda hayo. Omba Mungu akupe macho ya rohoni na hekima ya kuyashinda hayo. Mpendwa,
Simama, usiyumbe yumbe, wewe mtazame Yesu.
simama imara, Kelele ni nyingi sana, simama, usibabaike,
Simama, usiyumbe yumbe, wewe mtazame Yesu.
Na Roho Mtakatifu, Yesu tu anatosha kwenye maisha yako.
Na Roho Mtakatifu Atakusaidia
kuchanganya sana. Haleluya.
Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia wewe kusimama.
Lord atakusaidia, Mpendwa, katika Mathayo 24 mstari wa 4 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, angalieni watakuja wengi kwa jina langu, na watawadanganya wakisema mimi ndiyo Kristo. Uwe macho, maana ni nyakati mbaya hizi, mpendwa wangu. Uwe macho baba yangu, kwa kuwa una shida na ziki nyingi kwa kipindi hiki. Watakuja wengi.